Bwana asifiwe.
Amina.
Kuanzia leo mtafute baba wa kiroho.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mtafute baba wa kiroho ambaye atakuongoza.
Ndio.
Huwezi kujiongoza mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani unapoona watumishi wakubwa wakubwa hawa wana mababa.
Yes.
Wakati mwingine huitana, hukaa vikao, huambiana, Bwana twende huku na huku, fanya hiki na kile. Kwa peke yako hutaweza, utapagawa tu, maana huna msaada, huna uzoefu, una kiburi, una jeuri, utafeli.
Amina.
Mungu atuhurumie sana.
Amina mama.
Mzee akatamka maneno mazito kwa mwanae ambaye siye. Bwana asifiwe sana, sababu ya kuleta kile ambacho baba anahitaji.
Yes, amina.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amen.
Waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya pili kuanzia mstari wa 13. Biblia inasema tiini kila kiamriwacho na watu. Haleluya. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni wakubwa kama wanatumwa naye, ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema, kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu kama walio huru, ila wasiokutumia uhuru wao katika kusitiri ubaya, bali kama watumwa wa Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Tiini kila kiamriwacho na watu.
Ndio.
Sio, umeelewa hapo? Sio na Mungu. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana.
Yes. Yes.
Hicho kilichoamriwa ni kwa ajili ya Bwana, si kwa ajili ya watu.
Ndio.
Unaambiwa tii.
Ndio.
Tunasema watu waende zoni, wewe utakwenda zoni. Tunasema ujiunge uwe na zoni. Tii.
Yes.
Umeambiwa baada ya ibada hii ubaki tii.
Ndio.
Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Lakini ukiwa mpinzani, haya yakikukuta watu hatupo, kwa kuwa wewe sio mtii. Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema ili kwamba mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu kama walio huru, ila wasiotumia uhuru wao. Bwana asifiwe sana.